Na kwenda kutafuta damu yangu. Happy ana ujauzito wangu.
Nini? Happy.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Mama, kuna shida gani? Mbona nilikuwa nasikia makelele? Alafu kaka Duma alikuwa anakuulizia.
Haya kuhusu. Alafu nilishakueleza usimwite kaka Duma, mwite Duma. Kwani unielewi?
Lakini mama.
Lakini nini? Eh? Hebu niache Doreen. Ishavurugwa. Sawa? Niache.
Lakini mjomba, ili swala la mimba limekuja hivi karibuni. Na swala la kumtafuta baba ni la muda mrefu. Kwa nini tusianze na swala la kumtafuta baba yangu alafu hayo mambo mengine madogo madogo tukaja kuyamaliza tu?
Mimi ninaamini kwamba asiyekuwa na kizazi hawezi kujua uchungu wa mwana. Hebu fikiri, lau kama baba yako angefeli, tungempata wapi tena wa kumtafuta baba yake?
Unamaanisha nini mjomba? Hivi ili swala la uzazi limeingiliaje hapa? Unanitusi?
Hapana.
Una uhakika kama mimi sina kizazi?
Kumbuka, tangu ukiwa chuo mpaka leo una mtoto japo wa kusingiziwa?
Hivi humu ndani mmeamua kuungana sasa hivi. Swala la uzazi mmenigeuzia kama wimbo. Uzazi uzazi, asubuhi uzazi, mchana uzazi, usiku uzazi. Kwa nini mnanisakama hivyo?
Hapana bwana mdogo, hatukusakami, ila Penye ujinga pana funzo. Acha kila mtu ashike njia yake. Kazi.
Najua nimempanikia yule kaka, lakini mbona kama mwili wangu upo sawa sasa? Kanifanya nini kwani? Shetani shindwa. Hivi baada ya kulewa ilikuwaje? Mama Chini atakuwa anajua. Mbona kama anatamani tena?
Happy yuko wapi?
Na muda mrefu kidogo sijawasiliana na Happy, so sina taarifa zake zozote.
Happy ni shoga yako, una haki ya kuwa na taarifa zake. Una taarifa dhidi ya ujauzito wake? Sawa sawa, ni wa kwangu na nimejipanga kuhusu malezi. Wajua mimi ni kama Mwisraeli, damu yangu haipotei katu, iwe kichakani au baharini, nitaifuatilia tu. Anatakiwa alijue hilo.
Ni kweli Happy alikiri kuwa na ujauzito wako, lakini changamoto iliyokuwepo ni hii moja. Happy anatakiwa kuolewa na mwanamume ambaye ni tajiri sana hapa mjini. Yaani tunapozungumzia tajiri, ni tajiri mkubwa, anaitwa Duma. So ni bora tu kukaa naye mbali.
Nani? Tutajua, tutaona.
Shoga yangu, mambo yapo lele lele, ndio kwanza kumeanza kuchangamka. Ala, kazi nishamaliza na ninavyomjua Ruse sasa. Yaani kakakunja kamkunja Mama Duma kama mtoto wa miaka 18, kamnyosha kisawa sawa, si unajua lile pande la jitu.
Ebu nipe mama, nipe ubuyu huo na ugwadu. Funguka shoga yangu, ilikuwaje?
Wewe tena unapenda umbea. Shoga yangu, silijichanganya kama ulivyojichanganya wewe. Kapigiwa simu, kanyanyuka na simu yake. Nilichelewa kitu changu nchwi, asilewe. Alipolewa mchezo maisha.
Ila we mbaya wewe shoga yangu.
Mimi hata sio mbaya. Hii inaitwa operation ya kuwasaidia wakina mama waliokuwa wapweke. Sasa naachaje kuwasaidia wanawake wenzangu? Kwa nini siwasaidie? Wewe unakaa muda wote, mwisho unacheka cheka kama chizi. Yale mambo nao ukiyakosa shoga yangu, wewe unajua.
Unajua nini udugu? Sasa unanikumbusha.
Uliniambia nani yule mchezaji yule? Vita Costa.
Kiungo namba 6, Mama Mochina. Maji ya moto yanahusu. Ah, shida zani? Ah.
Karibu. Nikusaidia nini?
Samahani mheshimiwa. Jina langu ninaitwa Katombotele. Mimi ni anko wake na Dranas. Kuna mwanamke nimetembea naye na ana ujauzito wangu.
Okay. So mimi inanihusu nini hiyo? Unataka mimi nifanye nini?
Huyo mwanamke nimeambiwa kwamba unataka kumuoa. Na kwa taarifa fupi tu, huyu mwanamke nilimnunua na alikuwa anajiuza. Nilimpata kupitia mfanyakazi wako Nana. Na kwa kuwa tulielemewa na ulevi, kwa bahati mbaya hatukutumia kinga. Hivyo ana ujauzito wangu. Nimekuja hapa kwa minajili ya kutoa onyo. Kama wewe umetoa fedha na kumpa huyu mwanamke ili atoe mimba, hiyo mimba haitotoka, labda Happy afe.
Nana, hivi mimi unachukuliaje wewe?
Nakuchukulia kama mtu ambaye ni bosi wangu, bosi ambaye namthamini, namjali na kumheshimu, bosi ambaye nachukulia la kwake ni la kwangu, maumivu yake ni maumivu yangu na furaha yake ni furaha yangu.
Okay, fine. Sasa ilikuwaje ukaniletea mwanamke anajiuza na hukuniambia kuwa huyo mwanamke anajiuza, na mimi nilikwambia nataka kumuoa? Why kuniambia ukweli?
Oh, samahani bosi, mimi sikuwa najua.
Haukuwa unajua? Yule mzee ameongea kila kitu. Kwa wewe ulimpelekea huyo mwanamke nyumbani kwao. Kwa maanake wewe ndio ulimuuza Epi kwa yule mzee alikuja hapa. So kuna kitu gani cha uongo?
Lakini bosi.
Lakini nini? Lakini nini? Nana, wewe ulikuwa unajua kila kitu kuhusu Happy. Hivi unajua Happy ametumia pesa zangu ngapi kwa muda mfupi? Happy ametumia pesa zangu nyingi sana ndani ya muda mfupi. Na isitoshe Nana, nilikwambia kuwa mimi nahitaji kumwoa Happy. Ukaniambia ni mwanamke bado mshamba hapa mjini, mimi ndo nitamjanjarusha, nitafundisha vitu vingi, na ukasema mimi nitafaidi.
Kumbe kuna watu wanafaidi, kuna watu wanamtafuna.
Lakini bosi,
Hakuna haja lakini. Lakini ya nini hiyo? Lakini nasaidia nini hapa? Nana, hivi unajua nilikuwa na mpango gani na Happy? Na nilikwambia kabisa kuwa nahitaji kumwoa Happy, na nilikushirikisha kabla. Kwa nini usiniambie kuwa huyu mwanamke anajiuza? Kwa nini usiniambie kuwa bosi Duma huyu mwanamke sio sahihi? Eh? Imagine mimi yule mwanamke nimemgharamia vitu vingi kwa muda mfupi, alafu kuna mzee hapa kaja hana hata mia, wa kawaida tu. Yule mzee amemtafuna Happy na amempa mimba juu. Mimi ambaye niko na gharamia sijawahi kumtafuna wala kumuonja, kwa kuwa niko nawekeza, najua huyu ni wife material, haje kuwa mke wangu siku ya ndoa nitakula tunda langu safi kabisa. Kumbe watu wanalibagaza huko mtaani ovyo ovyo.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,